Afinya re.
Nimefinya.
Haya, hii mahindi tunamwagia bolea, tunamwagia bolea, tunamwagia bolea. Ukiona hii mahindi imechukua muda mchache, imekuwa affected by hii pollinated flower, which is disease that imekuwa qualified kwa hii mahindi. That is why you see inafanana like this. And also when you see these beans, they have attacked by pesticides. Unaona hizi pesticides imeattack hii mahindi. Pia ukiangalia hapa kuna viazi ngwashe, hapa kuna ngwashe. Pia hii ngwashe imetake so long time to be mature. Haya, also pia ukiangalia in this farm utapata wamefanya hii, wamepanga masagari katikati. Kwa nini? Ishikilie maji yenye iko hapo, to absorb water.
Because of mulching.
This is called mulching. Also pia ukiangalia hii sehemu utapata hii shamba iko wameikatakata, kila mtu ako na yake. This is another farm. Yeah, that is another one, that is another one. Utaona hii ndio iko weak sana. Kwa nini iko weak? Alichelewa kupanda, alichelewa kupalilia, alipanda kwa uchafu. But when you look this, utaiona iko green, greenish. Kwa nini? Alilima vizuri shamba, akapindua, akaweka mbolea, amepanda mahindi vizuri. Pia ukiangalia ile sehemu ya kule ng'ambo, utapata mahindi yamefanya vizuri. Kwa nini? Alipanda kwa wakati mwafaka. Pia ukiangalia hii sehemu ya kule, hiyo sehemu ya kule mahindi yanafanya vizuri sana. Mimi kama mkulima, utapata mahindi yangu iwezi kuwa na shida yoyote. Kwa nini? Nimetumia dawa ambayo inaitwa Homo. Hii Homo inapatikana kwa duka na ni ambayo ni ya Sunlight. Una spray kwa hii mimea na unapata hiyo mimea, hiyo dudu imewachilia, mmea inaendelea kuwa vizuri. Kwa nini tuende expensive? Ati tunanunua pesticide 120. 120 ni 9 ml. Hiyo 9 ml haitoshi mahindi hata point moja. Kwa nini? Ni kidogo sana. Na pia ukiangalia utapata hiyo Omo ya Ariel ama Sunlight is cheaper. Is cheaper. And kwa hiyo mahindi inachukua one week itakuwa very fine. Thank you. Iko sawa.
Ni capture.